Wamecheza mchezo wa hali ya juu sana, na ndivyo hivyo tumepoteza. Lakini nadhani hata wao waliopata ushindi huo bado wanajiuliza wameupataje, na bado itawasumbua, itawatesa, sababu naona kama hawakustahili kwa namna mpira ulivyochezwa.
Sasa kuna limbukini kubwa sana sasa hivi la marefali. Tunaona KMC watu walizungumza sana. Je, leo kwa upande wako hapa Meja Jenerali Isamuhyo, unaona marefali waliweza kuchezesha kwa haki, mlifungwa kwa haki?
Mechi hii huwa ina watu wanaofuatilia. Kuna mechi kamishna ambaye huyu ndiye anaye waangalia kwamba waamuzi wanachezeshaje, na anatoa na alama. Anatakiwa atoe taarifa yeye kwamba waamuzi wamechezesha sawa sawa au waamuzi wamechezesha chini ya kiwango. Lakini mbali tu na mechi kamishna, mpira ni wa wazi na wewe umeutazama, nikuulize wewe, walikuwa sawa sawa au hawakuwa sawa?
Mimi naona walikuwa sawa.
Basi tusubiri.
Kila mtu ana maoni yake, lakini Masau Bwire.
Kila mmoja ana maoni yake, kila mmoja ana mtazamo wake, na kila Mtanzania ameona, kwa kuwa wapo wenye mamlaka wanaojua kitaalamu kwamba huyu ametenda haki ama hakutenda haki, basi na wao kwa taarifa zao wazitendee haki.
La mwisho kabisa, ligi yetu unaionaje kuelekea msimu unaenda kuisha sasa hivi?
Ligi ni ngumu, ligi na ushindani. Kikubwa tu cha kusisitiza, cha kuhimiza, kukumbushana ni hizi sheria 17 zitafsiriwe tu vizuri ili kila mmoja apambane na apate haki yake kutokana na uwezo alionao. Hilo ndilo ninaloweza kusema.
Masau, ligi iko ukingoni.
Lakini
Ukiangalia timu yako mpaka sasa hivi, mnadhani mmefikia malengo yenu ambayo mlikuwa mmeweka tangu mwanzo?
tulishasema muda kwamba tulikuwa na malengo ya aina mbili. Lengo la kwanza ilikuwa ni ubingwa ambao tayari tumekwisha feli, na lengo la pili ilikuwa ni kuwa miongoni mwa timu 4 bora ili tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF, lakini hilo pia tumefeli. Kwenye ligi ya NBC tayari malengo yetu tuliyokuwa tumejiwekea tumefeli. Kwa sasa hivi mtazamo wetu mkubwa umebaki kwenye CRDB Federation Cup. Lengo letu ni kucheza mashindano ya CAF, na kama unavyofahamu tutakuwa na nusu fainali ya CRDB Federation Cup tarehe 17 pale Tanga, na wale ambao sisi ndo walinzi wao wananchi wanalindwa na jeshi la wananchi.
Kwa hiyo Mama Masau, mnajiona kabisa kwenda kucheza michuano ya CAF msimu ujao?
Mimi naona hiyo kutokana na uwezo tulio nao, maandalizi tunayoyafanya, kama itapigwa fair, sheria zile 17 zikafanya kazi sawa sawa, watapisha tupite, watapisha tupite,
Unaona kwa mtazamo wako? Unasema? Yaani wananchi watawapisha.
watapisha tupite, hakika watapisha tupite, hao hao.
Wananchi unamaanisha watawapisha. Wananchi hao. Asante sana, asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.